Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.
Yeah, it's another beautiful day. Mimi naitwa Swaiba Tanzania Force. Asante sana kwa everyone ambaye kuenjoy kusubscribe channel yetu na kusikiliza zaidi kile ambacho tunakokea hapa. Nataka tuanzie nyuma kidogo. Unajua Rebel Record sasa hivi imekuwa mchongo sana kwa Bongo Tanzania. Kuna watu wanaingia, kuna watu wanatoka. Najua kabisa viko vitu vingi sana. Hebu turudi nyuma kidogo. Namkumbuka vizuri Rosa Ree kwenye lebo ya The Industry alikuwa ni miongoni mwa wasanii wa kwanza kabisa wakati anatangazwa. Kipindi hiyo ilikuwa anatokea Kenya, so kwa ajili ya masomo yake alivyorudi tu akutana na Hariri, maisha yakaendelea. Do ilikuwa ni track yake ya kwanza ambayo alitoa, ilifanya vizuri sana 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 by the way, akajulikana kama msanii mmoja ni mkali sana. Chin Bees way back pia alipitia hapo. So wako wasanii wengi sana ambao walipita kwenye Rebel Record na wakafanya vizuri sana. Ikaja WCB, ikaja Kings Music, story imekuwa ile ile. Kings bwana, kulikuwepo na Kili of course, na mwenzake Chidi walifanya vizuri sana wakiwa kwa Alikiba, lakini baadaye wakaja ka move kwenda sehemu nyingine kutafuta makazi mapya, anamaanisha kwa Harmonize ambako mpaka Fadisa Marondi wako hapo, lakini kwa Harmonize pia kulikuwa na Country Boy ambaye alikuwepo hapo. Baadaye na aka move kutoka hapo kurudi Rooftop ambapo alikuwepo kwa muda mrefu kidogo. Rosa bwana, baada ya kutoka kwa Narili alienda sehemu moja South Africa, same deal ambalo ilikuwa na pesa ndefu sana kwenye makaratasi, nyumba, gari fulani hivi, lakini baada akaja akarudisha vyote na hatukujua ni kwa sababu gani karudisha, na alisema hana sababu ya kuzungumzia. Lakini lebo ambayo imefanya vizuri sana sasa hivi of course ni lebo ya WCB. You feel me? Acha nikwambie kwamba Alikiba pia aliwekwa kwenye lebo ya ndugu zetu bana Universal baadaye. So ni lakini kote huko wakatoka au vibana, lakini akabaki na Kings Music ambayo yeye ndo owner au yeye ndo kiongozi wa lebo hiyo. Lakini ukienda pale Tandale bwana, kuna mtoto wa Tandale ambaye anaitwa Diamond Platnumz ambaye yeye yuko na lebo yake ambayo inaitwa WCB, tunaifahamu wote. Msanii wa kwanza kusainiwa kwa Harmonize ambaye pia ndo msanii wa kwanza kutoka kwenye lebo hiyo, lakini msanii wa pili kusainiwa pale alikuwa ni Rayvanny ambaye ni msanii wa pili pia kutoka kwenye lebo hiyo. Sasa baada ya Harmonize kutoka, kulikuwa na kesi nyingi sana ambazo zilimlazimu Harmonize kulipa zaidi ya milioni 500 ili mradi aweze kutumia mahari zake zote au ngoma zake zote ambazo alikuwa amezirekodi akiwa kwenye lebo ya WCB. You feel me? Acha nikwambie pia kwamba kuna mtu mwingine ambaye alikuwa anatoka kwenye rekodi hiyo ambaye anaitwa Rayvanny, ambaye ilisemekana pia kwamba hakuna kesi yoyote ambayo itamkumba Rayvanny baada tu ya kutoka WCB. Au vibana, mambo yote ambayo yanaendelea of course ikawa ni stories za hapa na pale, pale na hapa, na kila mtu akawa na vibe, ana enjoy kwamba mshikaji ametoka, amekuwa sasa hivi kwenye maisha yake na vitu vingine vitaendelea pia. Namba ilikuwa inapatikana kwenye vitu vingi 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 vingi. Unajua kila kitu anakuambia lisemalo lipo kama lipo linakuja. Kwenye moja ya interview ambayo alifanya Mwijaku, yeye alisema Rayvanny anadaiwa pesa ambayo atakiwa ailipe au vipi? Ndicho kinachomkwamisha kwamba hawezi kulipa pesa hiyo, ndio maana hataki kutoka WCB, ila akipata pesa atatoka WCB. Ndivyo ambayo itokea. Rayvanny ilisemekana katoka WCB tetetesi, lakini baadaye akaja kutangaza kwamba amemove, ametoka WCB rasmi, sasa atakuwa anafanya kazi peke yake kama Next Level Music au vibana. Lakini baada ya hapo kulikuwa na sasa kuna msimu wa tamasha nafahamu wote, Fiesta imezinduliwa juzi, kuna mziki mnene although kuna Nandy Festival ambayo ni ya msichana mdogo ambaye pia anaendesha tamasha lake, lakini ili funguliwa kule Songea bana. Baada ya kufunguliwa Songea watu waka vibe sana, lakini surprise ilikuwa ni Rayvanny ambaye alipanda kwenye show hiyo ambayo ilisemekana ndio show ambayo imeleta mushke mushke kwa sababu alitumia kazi ambazo alizifanya akiwa WCB. Wiki iliyopita ilionekana Basata kama kuna usuluhishi, alionekana Diamond akianza kuingia, kaja Rayvanny, kikao cha karibia masaa 4 kilikalika hapo, lakini ilisemekana hakuna suluhisho yoyote ambayo imepatikana. Tetesi ambazo ziko mtaani sasa hivi ni kwamba Rayvanny anatakiwa alipe zaidi ya milioni 800 ambazo anatumia ngoma za WCB, lakini kuna wasamaria wema ambao wamechangia of course kumfanya afidie fidie mpaka kuja kufikia kwenye milioni 50 ambazo mpaka sasa anatakiwa alipe milioni 50 kwa sababu tu alitumia kazi ambazo zilitengenezwa akiwa WCB. Film inayosoba Tanzania sio ndio yako, lakini pia kuna comment ambazo Wananzengo wanazo always kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwenye muziki wa Bongo Flava na hii mikataba hii. P-Funk moja na comment kwamba WCB always hawawasaidii wasanii ila wananyonya wasanii. Walikuwa ni miongoni mwa watu ambao walipingwa vibaya mno na watu wengi sana ambao wako team WCB, lakini yeye alijaribu kuorodhesha kila kitu ambacho inasemekana watu wameibiwa, lakini for this time around naona watu wanaanza kurudi sasa kwamba inawezekana pia P-Funk alikuwa yuko halali na anajua kile ambacho kinaendelea au vipi bana. So yote haya yanapatikana hapa hapa ukurasa wangu wa Instagram na tumesema Tanzania, check huko, tuende kupiga mastori ya town mengi sana, maisha na muziki, muziki na maisha, ndio kuenjoy.
Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.